Na serikali imehimizwa itafute mbinu za kukabiliana na visa vya mauaji na kujitoa uhai ambavyo vinaendelea kuongezeka miongoni mwa maafisa wa polisi. John Arile ambaye ni inspekta mstaafu wa polisi amesema ipo haja kwa huduma ya polisi kuchunguza mienendo ya polisi mara kwa mara ili kuhakikisha maslahi yao yanashughulikiwa kikamilifu na afya yao ya kiakili ipo shwari.
Zilikuwa sherehe zisizo za kawaida kwa wakazi wa Kusolol huko Chepareria katika kaunti ya Pokot Magharibi. Wakazi walitangamana na maafisa wa polisi wanaohudumu na wale waliostaafu, huku wakiimba nyimbo na kucheza densi kumkaribisha nyumbani afisa wa polisi aliyestaafu John Arile baada ya kuhudumu kwa miaka 42. Baadhi ya maafisa wa polisi waliohudhuria sherehe hizo walitoka kituo cha polisi cha Kamukunji jijini Nairobi ambako Arile alihudumu kwa wakati mmoja. Arile alilakiwa kwa shangwe huku akitembea kana kwamba alikuwa akikagua gwaride ya heshima. Keki ya kuadhimisha sherehe hiyo ilipambwa kwa rangi za polisi na maandishi ya kumpongeza afisa huyo mstaafu wa polisi. Arile alilalamikia ongezeko la visa vya mauaji na kutoa uhai ambavyo vimeongezeka miongoni mwa maafisa wa polisi humu nchini, huku akisisitiza ipo haja ya kuchukua hatua. Alisema wakati umewadia wa huduma ya kitaifa ya polisi kushughulikia maslahi ya maafisa na kuhakikisha kuwepo kwa mawasiliano bora kati ya maafisa wa polisi wa vyeo vya chini na wa vyeo vya juu.
Unaweza kupigwa transfer kama Northeastern tuseme huko Nairobi na pengine uko na watoto wako wa shule. Ukipigwa transfer hakuna mtu anajali. Ukisema wacha nifanye watoto kwanza ni transfer waende shule ya nyumbani, unaambiwa hakuna, unaambiwa mpaka uende. Sasa vitu kama hizo ndio unaona hao vijana wetu siku hizi wanajinyonga, wanacommit suicide.
Basi tuchunge kazi yetu na tuchunge nchi yetu ya Kenya. Hiyo tu kwa askari wenzangu. Sioni kama iko shida nyingine. Unajua kazi yetu hata ukifanya mzuri raia hawezi sema umefanya kazi mzuri. Na sasa ni kung'ang'ana tu. Ile atasema umesaidia sawa. Usiposema sawa tu.
Na huku akistaafu baada ya kuhudumu kwa miaka 42, Arile anasema atatumia ujuzi wake mwingi kuwapa motisha maafisa chipukizi wa polisi. Nancy Okware, Darubini.